Dear ladies and gentlemen, welcome again to your favorite YouTube channel, YOLENOTV. And you can see I'm in Malindi and I'm enjoying the beauty of being in Malindi. Now, I received an audio that has detailed a lot of things that revolve around the discussion that has been online on the perceived rigging process. Many people believe that rigging took place, but nobody knows how it took place. Okay, fine. Some people know that someone could have hacked the portal and submitted fake Form 34As so that IEBC at the end of the day would say that we complied with the 2017 ruling that gave a procedure that IEBC is supposed to follow, and that 34As should be scanned by the KIEMS kit and uploaded to the IEBC portal. So ladies and gentlemen, I don't want to take a lot of your time, but I have the feeling that I need to share with you this audio so that you can understand. I don't know the source of this audio, but it was channeled to us. And please take a moment and listen to it. It is about 15 to 17 minutes, but it's detailed and at least has details that you need to know. Now, as my audience, I thought that it's good if I share it with you. Now, just take a moment and listen to it.
There is no a single
Unasema
Iko vitu mbili imegundulika regarding the 46,229 polling station all over the country.
Aha.
Number one, highly suspected that kuko na 5,000 polling stations ambayo ni ghost
Ne?
Ghost polling stations, yani hakuna polling station kama hizo, lakini zimewekwa kwa tally group ya IEBC na TIEMS kit imetuma form 434A ya voter turnout na ballot ile vote casted.
Oh, Aha. Unaelewa? Aha, naelewa. Aha. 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 Aha.
Unfortunately, walisahau kitu moja.
Aha.
There is no a single polling station ambaye ilipigwa kura ya rais peke yake.
Ah. Haya.
All polling stations you have to vote for the president, the governor, the MP, the women rep, the MP and the MCA.
Ya, kweli. Yeah. Yeah. Kweli. Kweli.
Somo.
Kweli.
Kwa hivyo ukitumana form 34A ya polling station number whatever, tunataka kuona presidential ballot zilikuwa 100, governor 100 hivyo.
Aha. Aha. Eh, kweli.
So kuko na around 5,000 polling station ilitumana votes casted in the favor of presidential candidate only. Now the question is, hiyo mahali kulikuwa hakuna MP,
Iko MP lazima.
iko wapi votes casted yake? Hakuna. Sijui kama unanielewa.
Ni diaspora peke yake ndio presidential hiyo peke yake ndio.
Exactly, asante sana. Diaspora peke yake.
Yes.
Na diaspora ilikuwa nchi 12 au 16 nafikiri.
Aha.
I'm talking of around 5,000 polling stations ambaye ilituma signal kama ile goal anatumanga signal Roger Alfa Romeo ile kama ile imetuma ya presidential peke yake.
Ah. Yeah. Ah.
Sasa hiyo ikituma only 100 votes, that is 500,000 votes, ghost votes,
Aha. Aha.
na zote zilikuwa in favor of the fake president.
Eh.
Number two, ile 2017 petition iliwekwa, High Court ndo walikuja na hii formula, wakasema, no, sorry, not High Court, Supreme Court walisema voting process in Kenya should be as follows.
Aha.
Every polling station to send a complete copy of Form 34A through the KIEMS kit to the portal of IEBC.
Aha. Yes, sir.
The original copy ile iko na stamp na kila kitu na kila kitu imesainiwa na results imeandikwa itumanwe.
Aha. Zime kweli.
Alafu you take the hard copy of the form that you uploaded. Hard copy inamaanisha unapeleka karatasi original na mkono kwa ofisi ya IEBC, ndio tuweze kusema Ile form 34A ulifanya uploading of station number 41208, just a number,
Yes. Ah. Aha.
ambaye ni let's say Makongeni station, polling station. Umeleta physical, ile physical hard copy ndio hii. Je, inafanana na ile ulituma kwa portal? They should rhyme serial number and everything.
Yeah. And everything.
This is inamaanisha this is the true copy of the original.
Original, yeah.
Sasa hizo certified and verified, certified true copy of the original.
Certified. Certified true copy.
Asante sana.
Yes.
Ndio sasa hiyo ikikuwa verified ndio ina turn into 34B.
34B.
Sasa 34B inasanywa, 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 ikikuwa verified summation yake inaleta 34C. 34C ndio inatoa presidential final tally.
Tally.
Sasa hao wa jamaa walihack ile portal ya IEBC,
Aha, wali haki kweli.
wakatengeneza around 6,000 fake form 34A.
Kuna jamaa, sijakata maneno yako, kuna jamaa anaitwa Chirchir, yeye ni one of the commissions. He is behind all those things.
Exactly. Sasa little did they know, or maybe they knew, but hawakujua kama hawa watu watafuatilia mpaka ndani.
Aha. Yes.
Sasa walipata njia ya kuhack ile system kwa kutumia, oh, vuta mpaka hapa. Walipata system ya kuhack, alafu walitengeneza form 34A yao.
Aha.
Wanaingia kwa system, wanaenda kwa ile Makongeni polling station, wanafuta ile imetumwa kwa portal, the original copy, somo wana upload yao ambayo imewafavor, wamejaza zile zao.
Aha. Oh!
Umeelewa? Kwa hivyo tallying ikifanywa inachukua ile fake, ile imekuwa uploaded, original wamedelete.
Okay.
Sasa ile around 6,000 polling stations walisahau iko kitu inaitwa security features ama watermark. Unaona ile pesa noti huko na ile 50 50 unachukua kwa barabara, si iko na watermark, iko na serial number.
Shetani, nilijua iko.
Unajua, I am always giving real examples, yani ile example ambaye mtu ataelewa.
Exactly. I'm getting mkubwa.
Sasa ile shilingi 50 huko naye iko na serial number
Aha. Kweli.
na iko na alama ya simba, iko na alama ya ile line ya katikati, iko na security features to make it a legal tender.
Aha. Kweli. Kweli. Teachers, yeah. Yeah.
Sasa ile form hawa mawaid walibandika ile yao fake, haina hiyo security features.
Aha, kweli.
Sasa tukifanya tabulation ya form 34A, tunaona mbona hii uploaded hii haina security feature, hii ni ya nani? Ni zile fake. Little did they know kuwa watu walikuwa washa download original zamani. We have the original copy that was uploaded. So the current copy that iko kwa portal sio ile ambayo tulidownload jana.
Ah, ah, ah.
Umeshika?
Nakuelewa bro.
That is why uliona yule Gladys Shollei alipatikaniwa
Yeah. Pale kwa Bomas.
kwa Bomas.
Kweli.
Uliona watu wengine kwa Bomas wamekaa kwa kiti wanafanya tally, wanatoa makaratasi chini wanaweka kwa meza na ile wanateremsha chini.
Ah, yeah. Ah,
Umeona?
niliona.
Ndio hizo sasa.
Wow. Na sasa wacha nikwambie, hizo vitu zikitendeka yote, watu wa NIS walikuwa wanafanya nini?
Haye. I will answer you categorically. A state never misses its target.
Yeah.
And if it misses, it is by design.
Yeah.
Ukifuata ile kitu nimekutumia mara ya mwisho, these people knew that hawa watu watafanya vile watafanya.
Nilipata, niliona. Aha.
So wacha tuwaachie room wafanye vile watafanya. Wewe ukiona mtu wakati ulikuwa askari ya kawaida, tulikutoa traffic kidogo tukakuweka GD.
Aha.
Sasa wakati tuliweka GD, ukipita mahali ukiona mtu ameshikilia bangi na mkono, usikuwe na haraka ya kumkamata, si ndio?
Aha.
Ngoja awashe, Apige puff nne tano, ikifika nusu ndio sasa tumkamate.
Aha. Aha.
Tukimkamata tuko na exhibit aina tatu. One, physical exhibit ya the principal material. Number two, evidence hata ya harufu. Na tukitaka number three, tutakwenda kwa dialysis, tukupime damu, blood culture, tutaona particles ya bangi iko kwa damu.
Aha.
Sasa hawa state waliona hawa watu wameshika bangi na mkono, wakasema wacha wawakishe hiyo bangi. Wamewakisha bangi, wamevuta. Wakati saa ile wamesikia raha imeshika kwa steam, kichwa imekuwa sawa sawa, ndio tumeenda kuwakamata.
Nakamatwa.
Umeelewa sasa?
Nakuelewa kabisa.
So make the trap, lead those people into that trap. Wakiingia kwa trap, funga mlango.
Hey.
Sasa wameingia kwa mlango, tulingoja hawa washerekee ushindi ndio tuwapeleke kotini tuambie, unaona, this is how they did it. So even if we do a rerun, tutafanya rerun na IEBC gani hii ambaye it bungled the other one, the 2017, and it bungled again. So we give them a third chance to bungle it again.
Yenyewe haitawezekana.
These people don't have proper credentials to run an election. Kwa hivyo the court will disband.
Yenyewe haitawezekana.
Kura itafanyika bila IEBC.
Yenyewe
Uhuru now is gaining more months to rule the government.
ndio nilikuwa naambia huyu mwenzangu sasa hapo Bulo Hussein Hassan, nilimwambia Uhuru atarudi mpaka 2024 hata.
Haya, Budi. Itaenda recounting ama itaenda kudisbandiwa ama nini?
Kwanza ile kitafanyika itakuwa nullified. Hii kitu it is null and void, haina uhalali ndani yake.
Aha.
Yes, ladies and gentlemen, you've heard the detailed audio. Like I've always said that my work is to get information, dig deep into this information, and provide you with the relevant information that you need for your consumption. Well, I don't know what happened, but there have been indications recently about a rigging process or a process that was hijacked. By the way, when Supreme Court decided to give that directive to IEBC on how the IEBC should conduct the elections, the Supreme Court must have researched well and said that the Form 34A must always be the final document and that it cannot be altered by the IEBC chair. But the court, like I said in my previous analysis, can order the altering of these figures if they find any erroneous figures in the Form 34s. Mind you, the courts, being competent as they are, cannot use cooked figures to make a decision on confirming the presidency of the person who has been awarded. The courts can't do that. The courts would like to give a fair hearing, fair judgment to both parties. And if in the event that the courts realize that it is true, and if the aggrieved party, that is the Azimio One Kenya Alliance, and any other body that to be contesting against these elections, if they demonstrate to the court well, just like the case of 2017 where there was Otiende Amollo, how they demonstrated until the courts agreed with them. If this time round Azimio One Kenya and its lawyers, and again, by the way, it is alleged that Azimio has aligned almost 30 lawyers for this case. If they demonstrate to the Supreme Court that indeed there was fraud, that indeed someone could have hacked the portal and submitted fake forms, removed original forms, if indeed that happened, and again, if indeed there were ghost polling stations. In IT, we like using virtual polling stations or polling stations that don't exist physically. Ladies and gentlemen, this will be a very tricky case for IEBC. And it's very tricky and interesting because the four commissioners have stuck to their guns and said that we will address this issue in the courts. And I think Azimio One Kenya Alliance has A lot of evidence to justify their point. And perhaps that's the reason why Martha Karua told William Samoei Ruto, "Wacha kubabaika, haraka ni ya nini?" Ladies and gentlemen, I wish to wind up there, and I have my closing remarks. And I'm saying this is what I think. If Chebukati bungled this election, I think Chebukati should be arrested, because we need to discourage future elections from being conducted the way Chebukati conducted this one. We don't want a repeat of this behavior, this weird behavior from a senior person like Chebukati. So if indeed Chebukati is found guilty, then he should be punished. So many cases should be launched against Chebukati, because this will be the third time. And I think a serious audit should be done to the competency level of Chebukati, so that we can know whether the country hired someone very competent for this job. Now, ladies and gentlemen, if you're a first-time viewer, if you're a regular viewer who hasn't subscribed, please take a moment and subscribe. Once again, I'd like to say thank you so much for supporting our channel. And don't forget to hit the notification bell so that anytime we release such exposés, you become the first person to get the video. Now, I'd like to say, stay safe, stay blessed. Until we meet again, bye-bye.